Waumini wa kanisa la Liberty Gospel Church eneo bunge la Bureti waliungana na Wakenya wengine kukaribisha mwaka mpya wa 2026 kwa maombi na kuimba nyimbo za kumwabudu Mungu. Baadhi ya waumini wa kanisa hilo wameitaka serikali kuandaa mikakati ya kuajiri vijana baada ya kumaliza chuo kikuu, wakidai vijana wengi wako nyumbani.
Mwaka huu wa 2026 tunatarajia kwamba hali ya maisha katika nchi yetu ya Kenya itakuwa imepungua gharama na pia tutaweza kuwa na progress ama prosperous new year.
Tunao vijana wengi ambao wamemaliza, wamehitimu lakini hawajapata kazi. Ni ombi letu kwa serikali wapate kuona hawa watoto vile watafanyia hawa vijana ili hata nao wapate mkate wa kila siku.
We are here to celebrate the new year 2026. We are so happy that God has enabled us and generally Kenya. I urge that God may protect us, may give us good health throughout this year, and also may provide us with whatever we need.